Ni aje mazee. Jana nilikungoja hapa hapa na si usikizana, lazima tupatane hapa kila siku.
Poa sana.
Kwani jana kuliendaje?
Ah, jana tulikuwa na nini mambo na games.
Kwani games mpaka usiku na mko shule. Sinafaa mkiwe mmetoka mapema.
Na si unajua ninapenda mambo na acting na music obvious.
Hiyo acting yako kwanza sioni vizuri. Alafu jana nilipiga simu na hukushika.
Si unajua ni ya madhe.
Hata kama ni ya madhe, kwani ye pia elewi. Kwani hajawahi jua namba yangu mpaka wa leo?
Ai, hapana, hafai ajue.
Ajua ajai shuku ni nani huyu anapatanga missed call zake hapa.
Namwambianga ni mwalimu.
Oh.
Eh.
Kwa hivyo sasa babe, itakuwaje sasa? Unajua hii weekend kuna mahali nilikuwa nataka tuende tukatembee kidogo.
Wapi huko?
Kuna hao wasanii wanakuja kuja pale Carnival. Hii weekend hii katakuwa kameshika mbaya sana. Hadi Samidoh atakuwa huko. Si unapendaga Samidoh?
Ah, mi sipendi Samidoh.
Unapendanga nani?
Nilikuwa nataka unipeleke nikaone Rihanna.
Ukaone Rihanna?
Eh.
Ah, Rihanna hata wananipigianga simu na sichukuangi. Sasa hao ndio watu wanakutishia. Hao ni watu wadogo, sema mwingine, sema mwingine.
Serious? Na Jennifer Lopez.
Ati Jennifer Lopez. Sasa Jenny, wewe unafikiria zile manguo nilikuletea last time nilitoa wapi?
Eh.
Ni yeye ndiye alinitumia na hata nilikuwa nimezikataa. Sasa unashangaa nini?
Hey babe.
Hmm? Hizo ni mambo madogo.
Serious?
Wewe juu una deal na nani? Una deal na nani?
Wow.
Simu za wasanii wa Bien ananipigianga simu Prince Indah anakosa kushika. Ha? Meja mwenyewe, Meja ndio kidogo siuelewana. Juu anajuanga napenda kitambla.
Babe, kitabla ni nini?
Kuwa mpole, mimi nakwambia nitakuchanua. Vitu kama hizo tambla zisikushtue, zisikujalishe.
Niambie.
Mimi nitakuchanua vitu mingi. Mimi nakwambia hutawahi pata chali kama mimi.
Wow.
Mimi nikikuacha utateseka hapa Kenya. Hakuna chali wa 254 anezana na wewe. So itakuwaje hii weekend? Tutaenda ama
Ah, wacha kwanza ni confirm na madhe.
una confirm nini na made? Kuna vitu ulizangi atakubali.
Si nataka nijue venye nitatoroka. Juu ni lazima nikuwe na mpango.
Cheza kama wewe, usiniangushe.
Obvious.
Manake unajua pia huku sitembei na amani, mademu akiniona we nini nini, mimi huvumilia tu sababu nakupenda. Ingekuwa kama si wewe, wangekuwa wamenichukua kitambo sana.
We, najua.
Ni vile sijaona dem mrembo anakumatch kama wewe. Na wewe ushaona chali kama mimi Nairobi kweli?
Serious. Akona.
Hakuna mtu hapa hivi. So umeona? Wameselect machali handsome hii Afrika mzima. Wameselect 255, wametafuta 256, 257 mpaka 254. Guess mimi ni namba ngapi?
78.
Umekosea. Mimi ni namba 2.
Niambie. Oh my God.
Ramsey Noah wa Arsenal ndio wa kwanza.
Ramsnoah ni actor.
Kumbe unaelewa hizi vitu bwana. Sasa Kenya nilikuwa najaribu kuambia hii weekend ni mimi na wewe, si ndio?
Obvious. Obvious.
Alafu vile nilikuwa nimekuwa nikikwambia, si unaelewa kale ka mambo ketu. Hiyo ni chini ya maji, si ndio?
Nitaona ni aje juu.
Unaonanga tu kila siku. Kwani utaona mpaka lini? Ama ni miwani tu kununulie?
Babe.
Hmm?
Si uko, sijakuwa confused.
We kuwa serious bwana. Huyu kila siku tu nitaona, nitaona. Wewe umekaa wale vipofu wanaendaga hospitali kuona daktari. Sijui anamuonanga aje. Mambo ni mengi, si ndio?
Ndio. Lakini babe, bado niko shule.
Sasa kukua shule, si hata walimu wako shule wanafundisha, watu wengi wako shule, sikatai. Watu wako shule, hata mimi hapa mali unaniona, maisha imenipeleka shule. So hiyo story ati yo bado niko shule, bado nitafikiria, fikiria saa hii. Achana na mambo mengi. You only live once, kuwa mjanja, you only live once.
Lakini nataka maisha mzuri.
Nisipokuchanua leo, utakutana na hawa shamba wa Nairobi hawa.
Uko serious?
Wewe unafikiria ni mchezo?
Utanimess?
Nitakumesi nini? Utapatana na wazee wazee hawa, wazee wa kofia kofia hawa huku wenye wamechapa kabisa hawa, makiateka tu. Deal na mtu kama mimi, Mtu handsome, kijana barubaru.
Wacha tu nifikirie.
Sasa cheza kama wewe, si ndio?
Babe, time imeenda sana.
Aha. Lakini wewe baby, kila nikikuaga tu na wewe ni 10 minutes tu pekee na time imeisha. Kila siku inakuanga tu ni time imeenda. Ni lini utakuja tu tukae hata wana hawa?
Babe, nakupenda sana.
Unanipenda?
Lakini madhe akinipata hapa, nimekaa like 1 hour tukiongea.
Lakini hata madhe atakuja nipenda tu siku moja. Mimi najua kuna mazuri zingine nikimletea pale.
Si?
Zile leso zimeandikwangwa Undertaker sio Mkenya. Zile zimeandikwangwa jirani watajua wajui. Zinajua anapenda.
Ndio maanake nakupenda.
Sasa fanya hivi, niko na emergency.
Gani hiyo?
Huwezi kuwa ulibakisha kipocket money hivi. Unajua leo huko mjei supervisor sijui alishikwa na hata taka kuripoti. Tumekaa hapo nje ya mawe, nje ya gate sana kwa mawe.
Tena mjei.
Sasa bebe lewa, mambo ni mengi. Mimi nakwambia hii maisha ni shule.
Na si uliniambia we ni manager.
Watu wako shule, watu wako huo sijali. Mimi ni MD, mpiga debe. Twende twende twende, mambo ni mengi. Sasa fanya hivi, haujabakisha kichwani hivi ya
Wacha nifanye hivi, niende home, nisanye, nilikuwa nimeona kamia mamangu alikuwa ameweka mahali.
Ndo nakupendeanga, ndo nakupendeanga.
So nitakutumia.
Mimi najua huwezi ukaniacha hivi. Si hapo utanitumia ama nikungoje hii tu base yetu?
Usikae hapa. Juu ukikaa hapa utapigwa na baridi na ninakupenda sana.
Enyewe mimi ukubali unanipenda. So ni hivyo, mi sina budi, mi nakungoja wewe, manake usipocheza kama wewe mtu atalala njaa. Mambo ni mengi. Sasa ndo hivyo.
Ninakupenda, utalala njaa.
I love you.
Wacha niende nipite na ile then nikusort.
Na ikuwe chini ya maji, sawa?
Obvious.
Mambo ni mengi.
Aya.
Nakwambia hii Nairobi lazima ung'are. Ukipiga luku kali kama hii, mademu lazima waingie box. Kwanza mimi ni mjanja, si tunavaa viatu kubwa. Ukivaa hivi anajua tu nimetoka hapa ndani ya estate. Ningekuwa nimevaa viatu angejua nimetoka mbali, nimeshukishwa hapa.
Mother,
Ah, ni salama ya nini? Hii ni saa ngapi unatoka shule? Ici nĩ thaa cigana ũrauma cukuru?
tulikuwa na game mami.
Ama ni wewe ulikuwa watchman?
Hapana.
Ili uache umefunga milango yote
Tulikuwa na game mami.
peke yako? Au ũthakaga wĩ wiki tondũ arĩa angĩ nĩmahĩtũkire haha mathaa mathirĩte.
Si peke yangu. Mam, mi ndo nilikuwa prefect, so ndo nachelewa.
Nĩ maita maigana ngũkanĩtie ũhoro wa arũme?
Mam, mi sikuwa na mwanaume yote.
Nĩ ndakwĩrire arũme nĩ arũmani? Ndũrĩte ngũkanĩtie ũhoro wa arũme. Mũthoni wa Wangura mahĩtũkire haha thaa ingĩ na ndinakuona. Ta njĩra wega uma kũ na ndũkahenie.
Mam, nimekwambia mi ndo nakuanga prefect. Sasa nilipewa kazi kuchukua vitabu and then after wamemaliza kucheza ni lazima obvious ningeenda nipeleke like venye walikuwa wameperform.
Kina Muthoni wa Wangura rĩ wamepita hapa saa hii. Sio saa hii, kitambo kama saa 10:30. Na sasa ni saa 1, angalia kwa saa yako. Ulikuwa wapi?
Mam, si nimekuambia ni lazima ningepeleka hizo as in those matokeo hizo zao kwa
Ama wewe ndiye headmaster?
mother, please.
I don't believe you. Ũrenda kũhe stress ta ũrĩa hetwo nĩ baba wanyu?
Mami, sorry.
Kana nĩ kuona ũrona tarĩ wega ngĩtinda haha ngĩhĩa nĩ riũa ngĩhĩaga nĩ mwaki nĩgetha ũthome?
Mam, nakuelewa na sitarudia tena, nisamehe tafadhali.
Reke ngwĩre mũirĩtu kairĩtu, kĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga.
Mam, nisamehe, sitarudia tena.
Ingĩria bagi ĩno na gũkũ thĩinĩ na haraka ũcoke woe mĩtũngi ĩrĩa ũngĩrĩre maĩ. Ingĩra.
Sasa
Ũige bagi ũngĩrĩre maĩ. Na nĩ narua speed.
Raundi imeangukia kweli raundi hapa. Huyu asiponipenda huyu. Huyu unaweza enda mpaka kwa babu huyu. Hapa nimeangukia. Hata tunaweza ishi huku pia. Mimi nakaa pale kwa mabati bwana, majirani wanapiga kelele. Alafu ati bebu wangu anakaa huku. Beb.
eh?
Kwani umekaa sana? Hebu kaa.
Niambie.
Huku ndio kwenu bwana.
Eh.
We. Na sasa mliuza ng'ombe, mliuza gorofa ama ni ruminati ama mmeomoka?
Eh.
Hapa kwa sawa. Hii kiti mlimport.
Ah, babe, nikubarikiwa tu na Mungu.
Ni kubarikiwa.
Yeah.
Na kajuisi hivi, juisi hivi, soda hivi, yogurt. Najua kwa fridge hapo saa hii. Na madhi yuko area, si ndio?
Madhi amelock fridge na ameenda.
Hukumwambia anakuja hapo, anajua msanii anakuja superstar.
Hakuwa anajua na venye mpaka alikuwa ameniambia anataka kukuona.
Wow, that is very good.
Eh.
What a surprise, anataka kuniona.
Eh.
Finally.
Yeah.
Nimngoja sasa leo ama sasa
Ah, si leo amesema ukuje na wazazi.
wazazi.
Eh.
Nikuje na wazazi tena.
Si ndio?
Wale wazazi tulikuwa tunaitishwa shule.
Babe, si unanipenda?
Mimi nakupenda bwana. Yeah, mimi siwezi nikakuacha. Wewe lazima tu tupendane.
Alafu hii ni nini?
Hapa raundi nimefika. Alafu leo tunaenda hii. Nikishika hivi kutoka hapa mpaka hapa, hiyo ni pure gold.
Eh?
Hiyo ni pure gold. Kutoka hapa mpaka hapa, hiyo ni diamond. Lakini diamond in disguise. Kutoka hapa nyuma ya shingo mpaka hapa ni silver. Hapa mpaka huku chini ni mercury, lakini hiyo mercury imefichwa hapa ndani hivi leo huwezi ona. Lakini mjanja ndiye anaweza jua. Hii kitu ni expensive. Hapa chini hata siwezi kuambia saa hii utafaint hii. Hii hata nikitembea kwa barabara huwa naificha. Zile zenyewe.
Si chain ya dogi?
Hizi unless zikuwe zile za kina Snoop Dogg, Ice Cube, Dr.
Oh my God.
Dre, 50 Cent.
Wow.
Endo katafute jamaa anaitwa 50 Cent, utapata kila kitu navaanga ananikopi.
Ati 50 Cent.
Kwanza unaona hii? Hii unaweza tafuta Kenya mzima huwezi pata. Hii haiko 254.
Wow.
Unafikiria si ni kufuli? Hii si kufuli, hii ni ya kuwafunga tu macho.
Oh my God.
Wajanja ndio wanajua hii ni nini. Alafu sasa sukule swaga tuende kule bwana, kwani
Wacha niende niangalie nguo, nikuje naye utaniambia yenye nitavaa, si ndio?
cheza kama wewe. Alafu najua leo lazima tusakate rumba. Salsa hivi hivi hapa kule. Hebu enda ukafanye nione selection.
Wacha nikaa.
Ndugu yangu. By the way, na mimi huongea sana saa zingine huwa nachoma. Hiyo matanga itakuwa na salsa kweli? Huyu najua anafikiria tunaenda carnival. Carnival ziko mingi. Carnival ni jina. Hata carnival ni mnyama pia. Lakini hiyo matanga hiyo. Babe, cheza kama wewe, cheza kama wewe.
Eh? Wacha nikuje. Hebu angalia babe. Si unaona hii venye iko smart?
Hii hapana, hii ni mrefu sana. Kwani unataka kufagia barabara? Enda ukalete swaga bwana.
Ah, babe.
Mimi nakutambua ni mtu wa maswaga.
Haya.
Unajua umezoea uniform sana mpaka unachanganyikiwa.
Sawa.
Na nyumba yenu ni kubwa.
Si sana.
Ukiendea nguo nakaa 2 hours.
Usijali.
Na vile mko na vitu za pesa, hii sijui inaweza kuwa laki ngapi.
Na hii iko aje ka skirt?
Hiyo skirt hapana. Hii inakaa hii zile za kupiga mandovu huko bunduki kwa jungle bwana.
Lakini naona ikiwa sawa.
Hii watu watatucheka bwana, kuwa serious.
Sawa.
Mimi nataka kuvaa vitu za wajanja, yani watu wakituona najua ni wajanja.
Acha nikuje.
Hapa hapa. Na ule mko huku na duru. Sijui inaweza kuwa ni how much. Hii inakaa ni hii inaweza kuwa 60,000. Hata hii glasi unaweza ukadharau hivi.
Tala.
We bas.
Niyo?
Sasa hii ndio ya kwenda nayo salsa sasa.
Sawa.
Iko sawa.
Wow.
Unaivaa na nini ama unaivaa hivyo?
Peke yake.
Wacha. Na si utafanya watu wagongwe na magari huko nje wakituangalia.
Hapana. Si niko wako.
Hii ni mada kesi.
No.
Ushasikia Mama Shiro, mada Shiro sasa ndio hii sasa.
Oh, babe.
Watu leo watago, watu wa nduthi wataangusha mama customer leo.
Tutapata pesa.
Leo, alafu sasa viatu ma high heels hivi.
Viatu nitatafuta.
Alafu za macho pia hivi kidogo. Najua pia hesabu pia lazima tuangalie.
Madhe leo nikiangalia pale kwa ile drawer yake hajaacha kitu. Tutaenda na nini sasa?
Hata chini ya bed pale, chini ya mattress.
Haina.
Yawe kangi kwa unajua mimi madhe yangu anaekanga chini ya mattress.
Hapana, leo hajaacha.
Kumbe wa mama wafanani, si ndio?
Leo hajaacha. Lakini nitaangalia kalimo kako na pesa kidogo. Tutavunja. Twende nazo.
Yeah, hatuwezi tembea hivi, hatuwezi tembea hivi.
Sawa.
Alafu najua mimi ni mtu wa madeals bwana. Hata kama nini, hata kama hakuna pesa, kuna best yangu wa loan items pale. Tunaweza tu tukatafuta kitu tukadunga pale, anatupea do.
Ama tuuze TV.
Sasa hapo ndio umefikiria. Na hebu ngoja kwanza. Hakuna CCTV hapa kwa hii chumba.
Hakuna.
Uko sure?
Hakuna, tutasema wakola walikuja. Si ndio?
Ne babe unanipenda kweli.
Si ndio?
Hizi madili tunapiga. Wewe ni mjanja, raundi nimepata.
Tuseme wakola walikuja. Alafu wewe tuseme aje
Na hapa nikiangalia naweza uza vitu mingi.
tunauza tu ile TV.
TV tu pekee. Hii ni collateral, inaitwa collateral. Unajua mimi nilikuwa nafanya kwa bank kitambo nikawacha tu juu walikuwa wanalipa pesa kidogo. Wangeweza kudihandle. So hii tunaweza piga hii bei tuende, tukirudi sasa. Umesema si madhako alikuwa anataka kuniona? Na umesema anakaa mlini.
I think ameenda maombi, anakuja after siku 3 zimeisha.
Unajua tungeuza redio, lakini mimi najua madhe anapenda redio sana. Juu anapenda kusikiza gospel, si ndio?
Sana.
Lakini sasa hii screen hii saa hii nipige simu.
Piga simu.
Wekujie hapa ama tuwapeleke.
Tutengeneze kama watu wamekuja wamechukua.
Alafu na fridge, kuna vitu ndani ya fridge
Wachana na fridge, tupeleke ile TV kwanza.
na microwave.
Microwave.
Ama hamna place ingine ya kufulia.
Ya kufulia kwa microwave.
Oh, nilikuwa nimesahau inakuanga nini ile, mambo ni mengi.
Oh, sawa.
Alafu sasa si tuende basi. Mimi napiga simu saa hii.
We piga simu, wacha na mimi niorganize.
Umesema ile microwave inakuanga ya nini ile? Umesema ati wana kwani oh, ni ya kuchemsha chakula.
Ni ya kuchemsha chakula.
Oh, kuna chakula hapo ndani saa hii.
Sahi hakuna.
Ah, na sasa unaona tukipeleka hiyo na TV. Ah, hiyo tumepanda Uber.
Nilikuwa nimesikia ni kama iko na shock. Si ungoje kwanza itengenezwe.
Wanaweza tengeneza huko wale wananga shida.
Twende na TV kwanza babe.
Lakini we babe, unanipenda? Mimi nakupenda babe. Nilikuwa nataka tufanye hizi vitu once. Mtu anasemanga ukitaka kula nguruwe, kula nguruwe mnono. Kama ni ngori, ikuwe ni ngori.
Na
Si ati ikuwe ni kangori kadogo tu ati yo nini hizi vitu hata madhe atakuuliza.
ulisema tunaenda Mombasa. Tutaenda na hiyo microwave. Lakini saa hii tuuze hii.
Hapo sawa babe, I love you. Leo lazima tukacheze. Endo dunge hiyo swag, endo dunge kitu.
Sawa.
Ukuje nikuone.
Sawa.
Na nashinda nikisema mambo ya salsa. Hiyo matanga itakuwa na salsa kweli? Matanga kunanga salsa. Enyewe mdomo yangu itaniletea shida. Babe.
Yes?
Oh, sa uko rada? Ah, basi kuja twende, kuja twende. Dunga hiyo kitu kama twende.
Naja.
Bebe, leo naenda kuanza na ngoma gani? Unajua leo lazima nichafue, manake wasanii wako wengi sana pale. Hebu nipige ile test yangu. Nikiwa mdogo nilifikiria mtu mkubwa hawezi kosamea, imenikuta. Yeah, imenikuta. Okay, yeah. Nikiwa mdogo nilifikiria mzee mzima fai kula kwa jirani, imenikuta. Imenikuta. Kwanza kuna mistari napiganga. Kwani ukiwa kwa jirani unafaa ukule chapati ngapi bwana? Nimevuta yangu ya saba na cheki wananicheki vibaya. Alafu amenipakulia mboga nikule na watoi. Nimeweka pilipili mingi watoi wanakohoa. Mama yao naona ananicheki vibaya. Babe, unasikia hizo mistari?
Ndio huyo nakuja.
Uona miss bwana, you don't know what you are missing. Nakwambia leo, hey. Leo watatii. Leo hiyo show sisi ndio tunaua. Kuanzia kwa barabara, leo watu wanafaa tuwekee red carpet. Ni very unfair msanii kama mimi naweza tembea bila red carpet. Hey! Uni wewe. Akisi umetransform.
Serious?
Kama transformer.
Niambie.
Nakwambia babe, leo watu watagongwa na mapikipiki kwa barabara sababu yako.
Tutapata pesa.
Sasa itabidi watu wachukue maobi watembee nazo.
Na
Manake leo ni mada.
wakimanda si utaenda matanga upate pesa.
Leo
Si ndio hiyo deal imeingia hivyo.
yetu unakuanga mjanja, yaani zile vitu napendanga ndio unaniletea yaani.
Si ndio hiyo sasa?
Hey! Unakuanga na talent.
Si ndio matanga mingi?
Unajua hata Jackie Chan alisema kwa movie fulani pale, nyani mbili hawezi wakaishi kwa mti moja, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Sasa sisi naye sisi ni wajanja wawili, lakini tumeingiana. Sasa raundi ni kubaya, mamako apende asipende.
Exactly. Ah, chana na yeye.
Mimi nitakuchukua nikuibe nikupeleke Mombasa, tukule raha, tutoke tuende Kisumu.
Ndio hiyo.
Tujifiche huko. Nikisikia wanakuja, napanga watu na mawe pale, naambia wakishuka tu Kondele.
Takuwa poa.
Mambo ni mengi. So ndo hivyo sasa, fanya hivi, acha mimi nipigie Uber.
Si tuondoke.
Endo vae viatu.
Lakini uba kwanza ile tunaenda na nini? Si ndio nimekwambia kwanza utafute watu.
Na si ulisema kuna kihome bank fulani, kuna kakitu pia kidogo. Leo inafaa
Tutavuja na nini? Uko na nyundo?
Ah, hiyo nikitumie nitishibwa. Hiyo ndio mambo yangu. Hiyo ndio mambo yangu. Endo kalete nikuonyeshe vile kunaenda. Ati kuvunja home bank. Hiyo ndio mambo yangu, hiyo sikutishie. Endo kalete nikuonyeshe.
Sawa.
Na by the way nimesema kuvunja hiyo ndio mambo yangu, kuvunja milango na ma home bank. Sinachoma picha hii, mdomo yangu itaniweka kwa shida siku moja. Lakini aka kasichana kamenipenda. Na si kafala. Aka kasichana pia ni kajanja. Na kama si kajanja nitakafanya kakuwe kajanja. Lazima atajua mimi ni nani. Hii ni Nairobi. Mungu umenibariki sana. Thank you God. Asante. Raundi hata kazi mjengo sirudi. Hii. Thank you God. Asante Mungu.
Babe, naona masaa zinasonga sasa kama mtu. Na babe, nakwambia leo.
Nikoaje?
Babe, by the way, unaweza kuwa na 50 bob mali.
50 bob?
Hii simu unajua ni ile alipa mdogo mdogo, ashanifanyia kale kakitu na mangoma ziko hapa ndani.
Ama niuze hizi viatu?
Sasa utavaa nini?
Ah, niko na idea. Tutachukua pale kwa ule mama wa duka.
Ah, nilijua huwezi ukakosa ujanja, nilijua tu. Unajua ngoma nafaa kuperform ziko hapa ndani manze. Itakuwa imechoma picha sana.
Na nikoaje?
Ah, uko smart babe, uko lovely, uko beautiful. Hebu kama niamshe tuende. Dada.